Refresh.
Lakini pia on the other side, ukiachana na Checkbody, tumepata nafasi ya kuzungumza na Dude. Na Dude bwana, kwanza kabisa yupo hapa kwa ajili ya kumjibu Nikki Mbishi kutokana na swala ambalo jana alilizungumza kwenye Refresh juu ya dada zetu wa Bongo Movie au muziki, yani mastaa wa kike ambao wakishapata ujauzito wanakuwa wanapiga picha wakionyesha matumbo yao wazi. Tumeona kwa Auntie Wolper na wengine wengi ambao tayari wameshafanya photoshoot kama hizo. Sasa Dude anajibu kwa Nikki Mbishi.
Ni mawazo yake Nikki Mbishi, lakini pengine Nikki Mbishi mama yake ana kumbukumbu ya yeye kuanzia alipokuwa mdogo pengine hadi ujauzito, kwa sababu mimi ninazo picha za mama yangu alipiga akiwa mjamzito, nazo mathalani ujauzito wangu mimi mama yangu alipiga picha ziko mpaka leo black and white kama kumbukumbu yangu. Unaona wakati ulipokuwa tumboni, unaona wakati mama yangu amekufa miaka mingi.
Alikuwa kama vile tumbo lilikuwa liko nje vile vile kama Jackie.
Mama kupiga tumbo nje. Vijana wa sasa hivi labda tunaweza kusema dunia imekwenda hadi mavazi, sio kina dada tu, hata wanaume unaweza kumuona Nikki pia kavaa nguo iko humu, yani nguo Nikki Mbishi, yani kavaa nguo iko humu, kwa maana kwamba katakei wanaita katakei, anaweza kavaa au anaweza kavaa hereni, kwa sababu ni musician yani, ni watu wanafani yao.
Kinani Nikki? Kavaa nguo wapi? Wapi? Wapi hapa Nikki Mbishi anavaa hivyo huku?
Anaweza akavaa cheni, anaweza akavaa hereni, anaweza akavaa singlet. Ni aina ya modeling ya sasa hivi tu, watu wanavaa mavazi fulani. Kwa hiyo hata sasa hivi kupiga picha na kuonyesha tumbo ni aina ya maisha sasa hivi wanaishi. Wazazi wetu hawakuishi hivyo wala kuvaa wanavyovaa hivi. Mimi babangu sikuwahi kumuona anavaa katakei, sijui anavaa sijui nini. Umeelewa? Kwa hiyo hizi ni modeling, kwa maana kwamba vijana tu wanafanya hivyo kutokana na life ya sasa hivi ipo hivyo. Lakini ni maoni yake Nikki Mbishi. Ila mimi sikatai watu kupiga picha kuweka kumbukumbu kwa ajili. Ndio maana mwanzo nimesema wazazi wetu walikuwa wanapiga picha kumbukumbu. Mimi nikikua naonyeshwa. Leo hii tunaonyeshwa picha za Jakaya bado mdogo, tunaonyeshwa Magufuli alivyokuwa mdogo. Zile ni kumbukumbu. Kupiga picha tu na tumbo libatika kupata tumbo. Kwanza moja, inaweza kaja kwa bahati mbaya ukaja ukapoteza mtoto au ukapoteza hilo tumbo, mimba ikaharibika, hatuombi mabaya kwa hayo. Itakuja kukusaidia kwamba niliwahi kuwa na ujauzito mimi, nikapataga ujauzito bahati mbaya iliharibika, au nilizaga mtoto mimi, si unaona? Hapa ndo ilikuwa tumboni, hapa kupiga picha na kuonyesha sehemu za ndani ya mwili mimi pia sipendi. Lakini kupiga picha kwa ajili ya kumbukumbu wala sio shida.
Picha ya Jackie umeiona?
Picha za Jackie nyingi nimeziona. Kuna zingine kafunika tumbo, kuna zingine na tumbo liko wazi.
Hizo ndizo ambazo anazizungumzia Nikki.
Maisha ya sasa wanavyoishi watu ni vigumu sana kuyajaji. Unaweza kawa na ustaarabu wako na imani yako unaishi vile ambavyo, lakini kwa muonekano wake, kwa sababu yeye ni msanii, sio pia tatizo kwake kuonyesha hilo tumbo, ila mimi kwangu inaweza kawa tatizo. Umeona bwana? Nimezungumzia hivyo, mtu kaonyesha tumbo, lakini siku hizi tuna mavazi tunaona mpaka unaona chuchu, unaona vitu vingine ambavyo hutaki kuviona, tunaona wanavaa. Kwa hiyo Jackie pia akionyesha tumbo, mradi sehemu zile za mbaya zimejificha, pia sio tatizo. Mimi sikusema posti kwenye mitandao, lakini alikuwa na uwezo wa kulipiga tumbo lake akaliweka kama kumbukumbu kwamba bana mtoto wangu alikuwa kwenye tumbo hivi hivi hivi. Sio tatizo. Sasa pia anaamini yeye kwa muonekano wake ule, watu wanaweza kusema kaweka matambala, akaamua kulionyesha tumbo sasa. Maana kuna mwingine inawezekana akawa anapiga picha kumbe matambala. Tumesikia dada zetu wengi na mimba zilipoteaga hewani, wengi mimi na mimba sitaki wataja majina, wengi walivumaga na mimba na mimba zinapotea, na mimba na mimba zinapotea. Wote wakaamua kulionyesha tumbo kwamba ushahidi huu hapa, sio fake. Inawezekana yuko sawa.
Lakini bwana Dude bwana hakuishia hapo. Ameendelea kumchana vitu vingi sana Nikki Mbishi, na mwisho wa siku ana ushauri kwa ajili ya Nikki Mbishi.
Kwa hiyo pia mtu anaweza kukaripia kitu lakini akaripie na upande wake. Yaani mimi nikiwa na imani yangu basi hata familia yangu isifanye vile vitu ambavyo sivitaki. Kwa maana kwamba mimi ni tena kwenye video yangu nashirikisha kwa sababu ni wadada ambao waigizi, basi nitawachezesha nusu uchi. Alafu nikimuona mtu anaigiza nusu uchi na mlaumu, inakuwa sio vizuri. Na kwako tengeneza na kwa wenzio tengeneza, basi utaonekana mtu bora zaidi. Hata ukiangalia muziki wa Nikki Mbishi kuna watu wamevaa mule vitu kama hivyo. Wanasema ni mamodo. Wanashiriki video zao wanamuziki, watu wanavaa nusu utupu, nusu uchi. Lakini huwezi kumuona mtu kwa sababu utasema kwa sababu anacheza show.
Kumbe kwake anachezesha hivyo hivyo afu huku
Video nyingi nimekwambia.
Video nyingi ukija kuangalia, hata ukienda kuangalia za wasanii hao wa Bongo Flava, video nyingi tu wadada zetu wamo wengi tu mule, ukiziona tu unaogopa. Wana zingine zilifanikiwa kufungiwa, lakini sijawahi kumuona Nikki anatoka anasema hapa Nay wa Mitego alikosea kabisa kushirikisha kuchezesha watoto nani wa kike namna hii. Angeweza kusema hivyo, ingekuwa mtu bora kabisa.
Refresh.